Mheshimiwa Musalia Mudavadi, karibu sana. Baada ya kuwa na mahojiano muda kama miezi 4 iliyopita ambapo tuliongelea masuala kadha, hivi leo kipute cha Malava kimeweza kutua, na kabla ya kuanza masuala ya Malava, basi wenzangu wangependa kukuuliza maswali kuhusu masuala mbalimbali ya kitaifa, na wewe unashikilia doketi muhimu sana ya mambo ya kigeni, waziri ambaye unahusika na mambo ya foreign affairs. Kwa hivyo kabla ya wenzangu hawajaanza kukuuliza maswala kuhusu kazi yako haswa, mimi ningependa kukupeleka katika taifa jirani la Tanzania, ambapo mnaelewa wazi mambo ambayo yameendelea kule, haswa baada ya uchaguzi kupata kuandaliwa, na Wakenya wengi sana waliweza kutoa lalama zao haswa kwa afisi ya Foreign Affairs kwamba mbona mlikuwa haraka sana kuweka risala za kumpongeza Mama Samia Suluhu ambaye aliweza kuzolea 98% ya kura haswa baada ya kuwafunga wapinzani wake. So in English, many Kenyans were questioning what is our foreign policy.
Thank you. Kwanza wacha nitoe shukrani kwa sababu sasa tunakutana tena na ningependa sana kuwasiliana na nyinyi ili tutoe mawazo mbalimbali ama tujadiliane kwa mawazo mbalimbali ya kitaifa.
Ndio.
Kwa hivyo ningependa tu kusema labda tukianza leo tuanze kufikiria labda baada ya miezi 3 hivi tunaweza kuwa na kikao kama hiki ili tuwe tunazungumzia mambo tofauti.
Ndio.
Sasa tukienda kwa mambo ya Afrika Mashariki na haswa kuhusu majirani wetu, kwanza ningependa kusema kwamba uhusiano wetu na nchi jirani zetu, haswa zile zilikuwa za ambazo zilianzilisha East African Community ni wa maana sana na wa manufaa kwetu na si mbaya. Tunaweza kuwa na changamoto hapa na pale, lakini uhusiano wetu ni uko sawa kati ya haya mataifa yote matatu na haswa yale manane ya East African Community. Kwa hivyo wakati jirani wetu walifanya uchaguzi, walifanya uchaguzi kulingana na sheria zao na wakamaliza, na tukaona vurugu ama fujo, kwa kimombo wanapenda kuita post-election violence ama ghasia ambazo zinaepuka baada ya uchaguzi. Na mara kwa mara hata sisi hapa Kenya tumewahi kupitia kwa visa kama hivyo baada ya uchaguzi. Kwa hivyo kile ambacho sisi tunaweza himiza kama taifa ni kwamba tunataka amani idumu katika nchi zote na haswa nchi ambazo ni majirani wetu. Kwa hivyo kama taifa la Kenya, baada ya uchaguzi wao, tulimpongeza mshindi, yani Mama Suluhu, na tukasema kwamba yeye kama kiongozi wa huko tunamtakia mema na tunataka wawe na amani, na kulingana na sheria ya taifa lao, ikiwa kuna matatizo kuhusu uchaguzi, vile sisi tumepitia kwa mambo hapa, mara tunaenda kotini ama tunakuwa na petition na nini, wanaweza fanya hivyo kulingana na sheria zao. Kwa hivyo, na si sisi pekee, mataifa mengine pia yalitoa uamuzi, hata African Union walitoa uamuzi, walisema kweli kumekuwa na matatizo ya uchaguzi na kadhalika, lakini tunawapongeza kwa sababu wametimiza mambo ya uchaguzi, na sasa ni juhudi yao kuhakikisha kwamba pahali kumekuwa na kasoro kama taifa la ambalo tunataka Tuseme kwamba linazingatia demokrasia. Ni juhudi yao wenyewe sasa kulingana na katiba yao kujadiliana miongoni mwa Watanzania na kuona kuna shida gani ilitokea na watarekebisha vipi tukienda kwa siku za usoni. Sisi hatungesimama na tuseme kwamba tunataka wapigane ama hatutambui serikali ya huko ama nini. Hiyo haitakuwa mambo ya kidiplomasia na haitakuwa juhudi letu, kwa sababu ingawa tuko kwa East African Community sisi wote, lakini kila taifa ina katiba yake.
Asante sana Mheshimiwa Mudavadi kwa kuweza kujibu swala hilo. Na labda kwa usanjari huo wa mambo ya kimataifa, basi ningependa mwenzangu Violet Auma kutoka TV47 apate kuendeleza.
Asante sana mwenzangu Robert. Asante sana PCS kupata nafasi kuja kuzungumza nasi. Vile ulivyosikia, naitwa Violet Auma, nafanya na TV47. Swali langu linaelekezwa pia kwa taifa jirani la Uganda. Tulikuwepo na wale ambao ni wanaharakati ambao walikuwa wamekamatwa maeneo hayo, ambao waliregeshwa hapa nchini, Bob Njagi na mwenzake. Kumekuwa na mambo mengi ambayo yameweza kutokea tu. Swali la kwanza ni kwamba ni nani haswa ambaye aliweza kuhakikisha kwamba hao wawili wamerejea hapa nyumbani? Wengine walikuwa wanasema ni serikali, wengine walikuwa wanasema ni rais aliyestaafu. Sala, kama unaweza tueleza. Alafu pia kulikuwa na kauli ya Cherargei ambayo ilikejeliwa sana na watu mtandaoni. Kauli yako ni ipi haswa? Ulikuwa unaungana na hilo ama unalipinga? Asante.
Asante sana. Kwanza ningependa tu kusema kama Wakenya ni vizuri kwa wakati huu tuseme tumefurahi kwamba Njagi na mwenzake Nick walipata kufunguliwa na wakarudi nyumbani, wako na jamii zao ama na familia zao. Kwa hivyo tunafurahi kwamba hawa vile tumewaona wameanza kuzungumza, wanatembea. Kwa hivyo huenda hawakupata kuumizwa ama nini, na hayo labda daktari wao kama kuna jambo wangetueleza, lakini tumeona wakitembea. Kwa hivyo tunashukuru wamerudi. Na kile ambacho nimekuwa nikisema ni kwamba tunaheshimu haki za binadamu, tunataka kila wakati Mkenya yuko nje ama yuko pahali pengine, ni juhudi la serikali ya Kenya kujaribu vilivyo kuhakikisha kwamba maslahi yao yanalindwa katika yale mataifa ambayo wameyatembelea. Na mimi nishasema haya mara nyingi sana na nataka nirudie leo kwamba ingawa tuko hata kwa East African Community ama tuko hapa Kenya, ni lazima tukumbuke kwamba kila taifa lina katiba yake. Katiba ya Kenya haihusiki Uganda, wala katiba ya Kenya haihusiki Tanzania ama Nigeria. Haya mataifa yote yana katiba zao, ama kule Marekani, ama ukienda Uingereza, ama ukienda Ujerumani, katiba ambayo inatumika kwa haya mataifa yote ni katiba ya kule. Kwa hivyo ni vizuri tusidanganyane kama Wakenya. Ukisema haki zako ama haki zangu, ni katiba ipi ambayo unaizungumzia? Kwa sababu hapa Kenya katiba yetu inatupatia uhuru mwingi sana, na ni katiba ambayo ilipita kwa kura ya maoni, yani referendum. Tukapata 70% ya Wakenya wakiunga katiba yetu mkono. Hata leo nilizungumza hivyo kwa mazishi ya marehemu Bishop Sulumeti. Alikuwa mmoja wa wale walichangia katiba ambayo tulionayo sasa. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuwasihi Wakenya kwamba Nitakuwa nawakosea nikiwadanganya kwamba zile haki ama uhuru ambazo tuko nazo kulingana na katiba zetu utaweza ukavuka tu kwa taifa lingine na ufikiri ni vile vile. Tutajaribu vilivyo kwa njia ya kidiplomasia kukusaidia, lakini tafadhali heshimu sheria za mataifa mengine. Hata wao wakija hapa tutafanya hivyo. Juzi kulikuwa na Mchina ambaye alikuwa anasumbua Wakenya hapa Eldoret. Tumemtoa, ameenda. Amerejeshwa kwao. Kuna mwingine kutoka upande wa Holland ama Netherlands, alimkejeli afisa wa polisi kule Pwani. Pia yeye tukamwambia pana, ukifika Kenya heshimu wa Kenya pia, nenda nyumbani. Kuna wachache ambao, kuna mwingine alikuwa anahusika na huu mambo ya ulaghai ya kudanganya Wakenya kwamba wanaenda kufanya kazi kule Urusi ama nini, na kumbe wanapelekwa kwa vita ambavyo hawaelewi, wanahatarisha maisha ya Wakenya. Kuna mmoja wa taifa hilo pia tukamtoa. Kwa hivyo tunasema ni lazima watu waheshimu katiba na sheria ambayo uko nayo. Sasa swala hili la kusema ni nani alichangia kurejesha hawa Wakenya nyumbani, unajua kama umeokoa mtu, umemtoa kwa hali mbaya katikati ya bahari, alafu umemwokoa, wacha tuokoe huyu jamaa kwanza, alafu hii mambo ya kusema ni nani alikuwa anajua kuogelea zaidi kushinda mwingine, haya ni mambo kidogo sana ambayo sidhani ni lazima tuyafuatilie hivyo. Lakini wakati walitoka, ni balozi gani aliwachukua? Si ni balozi wa Kenya ndio aliwachukua akawaleta mpaka Busia, Joash Mangi, balozi wa Kenya. Waliwachiliwa kwa ubalozi ama mbele ya balozi wa Kenya, akawachukua akawaleta. Joash Mangi si balozi wa mtu binafsi. Joash Mangi ni balozi ambaye ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, President Ruto, na yeye anahudumu kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto, hahudumu kwa serikali nyingine yoyote. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimeandika barua, na Rais wa Kenya mwenyewe alipia alizungumza na kiongozi mwenzake kutoka upande wa Uganda. Kama wenzetu wengine walichangia, tunasema asante kwa mchango wenu wa kuhakikisha kwamba hawa Wakenya wamerudi nyumbani. Lakini ni vizuri tusiweke uzito kwa jambo kama hile. Wamerudi nyumbani, tumeshukuru Mwenyezi Mungu wamerudi nyumbani, waendelee na kazi yao.
Asante sana mheshimiwa kwa kuweza kuitikia swala hilo kwa njia nzuri sana. Sasa tungependa kusikiza swali la docket yako ya Foreign Affairs kutoka kwake mwenzangu Willy Lwanga.
Asante sana Bwana Waziri, waziri mkubwa wa mawaziri pamoja na waziri wa mataifa ya kigeni. Karibu sana katika kaunti ya Kakamega. Jina langu ni Willy Lwanga, Luya TV. Swali langu la kwanza ni kuhusu malipo ama pesa ambazo zinatumwa kutoka katika nchi za kigeni zikija katika nchi ya Kenya. Inasemekana ama takwimu zinaonyesha kwamba pesa hizo zimeongezeka Kwa kiwango kikubwa. Je, siri ni ipi? Pamoja na hilo pia unaweza tueleza kuhusu raia kutoka nchi ya Gaza 152 waliopatikana katika nchi ya Afrika Kusini kupitia uwanja wa ndege wa JKIA. Asante.
Asante sana. Kwanza ningependa tu kusema mara kwa mara tunazungumzia yani Wakenya ambao wako kwa diaspora. Sijui ni kwa Kiswahili mnasema ugaibuni.
Ugaibuni. Yeah.
Wakenya ambao wako ugaibuni. Kile ningependa tu kusema ni kwamba ni kweli kwamba idadi ya Wakenya ambao wanaishi kwa mataifa mbalimbali na wanafanya kazi kule inazidi kukua, na tunakaribia takriban shilingi karibu trilioni 1, tunakaribia hapo kwa zile wanatuma kwa familia zao na kwa jamii zao kila mwaka. Na taifa la kwanza ambalo linachangia zaidi ni taifa la Amerika. Wakenya ambao wako United States ndio number one kwa zile pesa ama idadi ya zile pesa ambazo zinakuja katika Kenya. Taifa la pili sasa kwa hizo pesa ambazo zinatoka nje ni taifa la Saudi Arabia. Wakenya ambao wako kule Saudi Arabia. Na Saudi Arabia ni karibu Wakenya 350,000 hivi ambao wanafanya kazi mbalimbali katika taifa hilo. Alafu kuna wale wa Uingereza na kadhalika na mataifa mengine kule Qatar ni karibu 75,000 na kadhalika. Kwa hivyo tuna hata hapa Tanzania, Uganda, kuna Wakenya wengi wanafanya kazi kwa haya mataifa zote, na wao mara kwa mara wanarejesha usaidizi kwa jamii zao, ama wanafanya savings ama investment katika Kenya. Na tunawapongeza kwa sababu hii ni idadi kubwa ya fedha na inaisaidia kuchangia uchumi wa Kenya. Kile ningependa kuhimiza ni kwamba ni vizuri Wakenya wafahamu kwamba hizi pesa ni zao, wanatuma kuchangia uchumi wa Kenya. Pesa ni zao, ni za jamii zao. Hizi pesa hazikuji kwa treasury ya taifa la Kenya. Unajua watu wengine wanafikiri tukisema kwamba hizi pesa zimekuja, wanafikiri zimepokelewa na Mbadi na gavana wa Benki Kuu ati amezipokea zimeenda kwa hazina ya kitaifa. La, haziendi kwa hazina ya kitaifa. Ni pesa zinakuja, zinaingia kwa uchumi wa Kenya, lakini ni za kibinafsi ambazo zinaenda kwa familia ya wenzetu ambao wako ughaibuni. Kwa hivyo swala hili ni la muhimu sana tuelewe, kwa sababu saa zingine tunaweza piga Mbadi pigo kubwa tukisema kwamba ametumia pesa za Wakenya ambazo ziko ughaibuni. Hajatumia, kwa sababu hazikuja kwa hazina ya kitaifa, hazikuingia kwa consolidated fund, zimeingia kwa uchumi wa Kenya kwa kijumla, lakini kama si pesa za kiserikali. Nahimiza hivyo ili tusaidie kueleza sana wenzetu. Sasa kile ambacho labda tutazungumzia ni kwamba ndio kwa sababu serikali ya Kenya ikaweka department ya diaspora kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru katika taifa letu. Hatukuwa na idara ama department ambayo inahusika tu na mambo ya Wakenya wa ughaibuni. Kwa hivyo hii ni mara ya kwanza, na katibu ni Roseline Njogu, ambaye amejaribu sana kutengeneza bilateral labor agreements na kadhalika, na watu wengi. Na hata juzi kwa bunge nilikuwa najibu maswali kuhusu matatizo wengine wanapata mara kwa mara katika haya mataifa. Labda mtu atauliza swali hilo.
Lakini nikirudi sasa kwa swala lako la wale walikuwa wametoka Gaza, nataka kwanza niambie Wakenya kwamba ndege zote ambazo zinaingia Kenya, civil aviation yetu ina uwezo wa kutrack na kujua ni ndege gani ama ni nani wamepita na wanaelekea wapi na zinaenda wapi. Kwa hivyo yale yalitangazwa kwamba labda Kenya haijui nini ilifanyika, hapana, tulijua ndege hiyo ilipata idhini, walisema wanataka wapite na wanaelekea kwengine, wakapishwa wakaenda. Kama hawakuwa wamepata hiyo idhini kwa haya mataifa yote, kwa sababu kumbuka, ndege haiwezi kapita your airspace bila clearance ya yale mataifa yote. Kwa hivyo mtu kufikiri kwamba ni Kenya, je, mbona hatujauliza na hizo mataifa zingine nani alipeana clearance kule? Si zile mataifa zimepeana clearance, alafu wamefika pahali destination yao, wameingia, wamepokelewa na serikali ya huko. Kwa hivyo hatukuhusika na jambo lolote ambalo linakeuka sheria.
Asante sana mheshimiwa kwa swala hilo. Mwenzangu Cynthia Ogaro angependa kuendeleza ule ule usanjari wa masuala ya kimataifa.
Asante sana. Nikiendeleza suala hilo la Wakenya walio ughaibuni katika mataifa ya nje. Wakenya ambao wanahudumu katika mataifa haya ya kigeni wengi wanakisia ama wanadai ya kwamba hawako salama. Kwa hivyo wanajihisi hawako salama nje ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo kama serikali kwa ushirikiano na wizara yako ya masuala ya diaspora na masuala ya nje, ni mikakati ipi ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba Wakenya wanaofanya kazi katika mataifa ya kigeni wako salama? Katika hali hiyo, swali lingine pia ni kwamba kuna hawa mawakala ambao wanahusika katika kusafirisha ama kupeleka makuta wa Kenya nchini na kuwasafirisha katika mataifa ya kigeni. Mnawapiga msasa kwa njia ipi na kwa nini wengi wao wajulikani? Maanake umekuwa na visa vya ulaghai, wengi wanaodanganya na inaishia kwamba mtu alikuwa ametarajia kwenda katika taifa ama kufanya kazi nje ya nchi na kisha anabakia kwamba amelaghaiwa. Kwa hivyo kama serikali, wizara yako, mmejukumika vipi kuhakikisha kwamba mnawapiga msasa ama mnahakikisha kwamba Wakenya hawalaghaiwi?
Kwanza ningependa tu kusema kwamba sisi hupata mara kwa mara kile tunaita messages za distress za kuonyesha kwamba Wakenya wanapata shida katika mataifa tofauti, na tumekuwa tukijaribu vilivyo kuwasiliana na serikali ambazo zinahusika kulingana na pahali walipo, ili tujaribu kutatua shida ambazo wanazipitia. Kwa hivyo hivi majuzi zile pahali tumeona sana ulalamishi mwingi ni kuhusu taifa la Saudi Arabia. Ile gazeti ya New York Times ikaandika na kadhalika, na nilijibu swali hili katika bunge juzi, nikiwa limeulizwa na wajumbe wetu. Mimi ningependa tu kusema hivi kwamba mara kwa mara tunasaidia sana kulingana na uwezo wetu, na tukijua kwamba ni lazima tuwasiliane na serikali ile ingine. Tulipokuwa na vita vya Gaza na kadhalika kule Middle East, serikali ya Kenya iliweza kuwaokoa Wakenya zaidi ya 1,000 kutoka Lebanon, wakarejeshwa nyumbani, wako na jamii zao. Tumekuwa tukipata shida na Wakenya katika sehemu kama hizi za Middle East, haswa Wakenya wa kike Ambao wameenda kufanya kazi kule. Tunapata zile messages kwamba wanasumbuliwa ama haki zao zinaharibiwa. Na tunajaribu sana na tumekuwa tukiwasiliana, hata sasa tunazidi kuwasiliana na serikali ya Saudia, na tumeanza kuona mabadiliko kwamba pia nao wanaanza kubadili sheria zao. Kuna mfano sheria ya ile wanaita sijui kafala ambayo walikuwa na wanaonyesha mambo ambayo hayalingani na katiba yetu, lakini labda kwa kisheria zao ilikuwa tofauti, lakini kwa kijumla kwa mambo ya haki za binadamu hiyo kafala ina matatizo. Kwa hivyo wameanza kubadili hizo sheria. Kuna Wakenya wetu nao pia wakapata watoto kule, na ukipata mtoto nje ya ndoa kule Saudia, umekiuka sheria, na ni vizuri watu wetu wafahamu hivyo. Ukipata mtoto nje ya ndoa umejiingiza matatani kulingana na sheria zao. Kwa hivyo tumepata visa kama hivyo, na tumejaribu tukachukua kile wanaita DNA za hawa watoto, kwa sababu wewe unajua kwa Mkenya ukisha mama akizaa mtoto, na kulingana na katiba yetu huyo mtoto huwa anaanza ni Mkenya, lakini kwa mataifa mengine sheria si hivyo hivyo. Alafu kuna wengine kuna visa ambavyo wengine walikuwa wanajaribu wanadanganya ni watoto wa Kenya, lakini wanataka kuleta watoto wapate citizenship hapa, lakini labda si wa Kenya. Kwa hivyo tulikuwa tunafanya DNA, serikali ikafanya DNA karibu ya visa karibu 900, certificates, birth certificates na nini, pahali tumepata results, wengine wamekuja kuchukua certificates zao. Mpaka wa leo zaidi ya 100 hawajakuja kuchukua results zao za DNA. Sijui kwa nini, lakini tunazidi kuwasiliana nao kwa njia ya missions zetu ambayo iko Jeddah na ile iko Riyadh, ili tujaribu kuwasaidia, na pahali tumethibitisha tunasaidia waje. Zaidi ya 100 pia, karibu watu 200 kutoka Saudia pia wamerudi nyumbani na familia zao. Kwa hivyo mara kwa mara tunajaribu. Kuna visa vingine Wakenya walijiingiza kwa matata kule Indonesia. Kuna msichana huko alishikwa. Kwa bahati mbaya alishikwa kwa sababu ya mambo ya ambayo si ya kisheria, kuhusika na madawa ya kulevya, akafungwa. Lakini alikuwa amepata mtoto, alikuwa na mimba, akapata mtoto akiwa Indonesia. Serikali yetu kupitia kwa wizara ya Foreign Affairs, mambo ya diaspora, tumemchukua huyo mtoto, tumemrejesha hapa, tumempea kwa nyanya yake na shangazi. Lakini kwa sababu tunaheshimu kwamba huyu ni mtoto, privacy na nini, hatuwezi tukazungumzia maneno kama haya na kutoa mapicha. Haiwezekani. Lakini tunafanya hivyo. Kwa hivyo watu wanaweza fikiri kwamba hatusaidii Wakenya wetu. Mimi nataka niwaambie tunajitolea, tunasaidia. Kuna Utaratibu. Najua nikitaka kuwachekesha, kwani mimi naweza toka na bunduki niweke hapa niseme sasa naenda Uganda kuzungumza na watu wa Uganda kwa sababu Mkenya. Kwanza nitapita mpaka kweli na bunduki nimeweka hapa? Hakuna njia nyingine, lazima iwe njia ya kidiplomasia. Sasa ikiwa kuna shida na Waamerika kwa mfano, wale wanatolewa, anatoa wale immigrants na nini, wanatumia hivyo. Kwani kuna Mkenya hapa ataenda na bunduki na jet ya kusema kwamba anaweza enda akapigana na Trump kwa sababu Wakenya wameshikwa na watu wa ICE wa immigration? Kwa hivyo ni lazima tuwe realistic kama Wakenya kwamba hakuna njia ingine bali njia ya kidiplomasia. Ni rahisi sana kusema wacha tutapigana.
Safi.
Utapigana wapi? Ukianza vita, Wakenya wataanza kufa kwa wingi. Kwa hivyo lazima tutumie njia ya kidemokrasia. Zile kampuni ambazo zinasajili ama zinatumia njia za kuhadaa Wakenya, serikali imefutilia tayari kampuni 600. Na kwa bunge nimesema kwamba kuna sheria ya conflict of interest imepitishwa. Kama kuna yeyote ambaye anahusika, kuna sheria mpya sasa ya kuangalia. Na isitoshe, wakati huu ambao tunazungumza, kuna sheria ambayo inahusu labor migration ambayo iko kwa bunge. Wabunge wanajadiliana. Tunataka watusaidie tuimarishe zaidi ile sheria ya labor mobility ya kuhakikisha kwamba zile kampuni ambazo zina shida zitazimwa ama hizo mashimo zitazibwa na tuwe sawa. Pia kuna policy sessional paper ya migration ambayo iko katika bunge. Wakati mimi nazungumza saa hizi, hizi sheria mbili, kuna policy na kuna sheria ziko kwa bunge, na tunataka hivi karibuni wabunge wetu wajadili, wamalize, watusaidie kulingana na sheria.
Asante sana mheshimiwa, na kwa sababu wananchi wanatuma ujumbe hapa, wanasema Wanyonyi, tafadhali tuende Malava, huko ndio kuna maneno. Kwa hivyo mheshimiwa, asante sana kwa upande huo wa masuala ya kimataifa, na kweli umethibitisha kwetu kwamba umemada kweli kweli, umeweza kumudu sekta hiyo ya mashauri ya nchi za kigeni.
By the way, wacha nikueleze tu, wale wa Kenya nilipojibu swali kwa bunge, kulikuwa na Wakenya wawili bado walikuwa wamewekwa korokoroni kule Arusha. Moja ni Kagilu na mwingine ni Kimani. Ningependa kuwatangazia Wakenya kwamba sasa wote wawili wamewachiliwa, wako huru, wanaenda wanarudi kwao. Kwa hivyo, na hii ni mambo ya kidiplomasia tu.
Naam. Kabisa.
Yeah.
Asante.
Hatukubeba bunduki, lakini ni kuzungumza na serikali ya Tanzania kusema kwamba hawa ndugu zetu kama hawana hatia wafungulie waende nyumbani.
Asante sana na hongera sana mheshimiwa kwa kuweza kutumia nafasi hii ku break hiyo news kwa Wakenya kwamba wenzetu ambao walikuwa wameshikiliwa kule Tanzania basi wamepata kuachiliwa na wako huru na familia zao zinaweza kuwatarajia. Asante sana. Tukielekea swala la Malava kule ambapo kuna uchaguzi mdogo, basi mwenzangu Bernard Lusigi kutoka KTN na Standard angependa kuendeleza ngarambe hiyo.
Nilikuwa na wenzangu kutoka Malava, nilikuwa nataka labda tuchukue nafasi hii waje hapa pia. Nitajibu, sitoroki swali lako, lakini ningependa waje ili kwa sababu tukizungumzia Malava
Wacha tuendelee na swali kutoka kwa mwenzetu.
wakijipanga. Haya, sawa.